Ndani ya exclusive interview ndani ya Global TV niko na mrembo hapa Jackline Wolper. Hongera sana, umependeza sana.
Asante. Hi.
Ningependa kupewa hongera kutokana na hatua ambayo umeendelea kuipiga katika biashara yako ya vitenge pamoja na ustylish, na kila siku umeendelea kufocus. Nini siri na kwa nini imekuwa hivyo?
Siri ni uvumilivu na kutosikiliza watu. Kila ukiamua kufanya kitu chako, usisikilize mtu yoyote. Chochote unachoamua kukifanya, usisikilize mtu. Just kwa wewe. Amini wewe, amini katika kile yani jiamini wewe, amini katika kile unachokifanya. Ndio siri ya mafanikio yote.
Kwa mantiki hiyo umekuwa tofauti sana. Ungependa kuambia nini wasanii wenzio, sawa, hususan wanawake ambao wana akili ya aina moja, naweza nikasema wasiopenda kujikwamua kwa namna, pengine sio hawapendi, labda hawajaamua kuthubutu. Ungependa kuwashauri nini?
Na washauri katika biashara, usitake 100. Anza na 10, utafika 100. Mimi nilianza na 10. Ndio maana nilikuwa nasema kwamba kwa nini niko Tandika na ni star. Lakini sijasikiliza mtu mimi, niliziba masikio. And then I'm here. So always sitakagi kabisa kusikiliza mtu katika kitu changu. So kila mtu anayetaka kufanya kitu chake asisikilize mtu, asiangalie ustaa wake. Kipindi ambacho mimi nimeuza magari yangu mawili, nikapeleka mtaji Tandika, nilikuwa napanda bajaji, napanda Uber. Sana sana niko na gari ya rafiki yangu, BFF wangu, ndo nilikuwa naipanda. Nilikuwa nimeshahamia Arusha, sina nyumba da, nakaa kwa rafiki yangu. Kwa hiyo sikutaka kusikiliza watu wanasema nini, watu wananishauri nini, watu wananisema nini. Nilikuwa nasikiliza nafsi yangu, nafanya nini, nataka nini. Nilichokitaka nimekipata, kwa sababu nilikuwa najisikiliza mimi, sikumsikiliza mtu yeyote. So yeah, wasisikilize watu, wajisikilize wao. Yaani jisikilize wewe kwanza kabla ya mtu yoyote. Usimsikilize mtu, jisikilize wewe. That's it.
Baada ya Tandika tumekuja hapa. Hili duka liko Sinza hapa. Kwa nini umechagua liwe maeneo ya Sinza na si sehemu nyingine yoyote kama ulivyoamua kule mwanzoni?
Nilitarget Sinza na Kinondoni, lakini madalali wangu niliowapa kazi wamenipatia Sinza. Na bahati nzuri nikakuta hapa Sinza, hapa ni Kuala Lumpur. Kuala Lumpur ni baba ambaye anasifika kwa roho nzuri, kwa support ya vijana wengi ambao wanachipukia. Kwa hiyo nilipopata hapa na story yake nilishaipata kwamba Kuala Lumpur ni mzee ambaye ana support, ana support, ana inspire watu, ame inspire watu wengi. So moja kwa moja nikasema I'm luck. So niko sehemu sahihi, niko sehemu ambayo naamini kwamba nina fence. Umeelewa? Nina fence ya kaka zangu kina Frank Knows, nina kaka zangu kina Freddy, nina rafiki yangu hapo mdogo wangu WHOZU. Kwa hiyo nina fence ambayo naamini kwamba yani watu walionizunguka ni watu ambao ninahitaji kukaa nao na kuendelea kufanya maisha na kushawishiana maisha. Yeah, so niko Kuala Lumpur hapa Sinza kwa Remy, na imani niko na guards kubwa, yani na watu, walinzi wakubwa na watu ambao ushawahi kupata sifa zao afu mkuja kukutana nao, it's blessing. So niko na blessing nyingi sana hapa Sinza, na naamini ni sehemu ambayo kama nisipotengeneza hela basi sijui nitatengeneza wapi.
Sawa. WOLPER ni msanii ambaye anasupport sana watu, marafiki zake, anasupport pia harakati. Siwezi kusema corona ndio inaweza ikawa sababu kuna baadhi ya watu hapa mimi nisiwaone. Umenielewa? Mtu kama familia ya Diamond pengine yeye ni mtu wako karibu, Mtu kama Esma ameanza biashara ya vitenge naye pia kwa muda mrefu. Tunaweza tukasema anaweza kawa kama supporter naye kuja kukuambia bwana vitu vinaenda hivi na hivi. Watu wa karibu kwako mimi sijawaona kuja hapa hii siku ya leo. Hiyo kwako inaashiria nini au imekuletea picha gani kwa namna moja ama nyingine?
Unajua wewe kabla hujaniuliza swali ulishajijibu mwenyewe. Unajua kabisa hichi kipindi cha corona hatuhitaji msongamano, hatuhitaji watu. So nilipoomba kibali, kila kitu sasa hivi ni kibali, lakini pia sio sasa hivi. Mimi binafsi yangu napenda vitu straight sana. Sipendi vitu vya kona kona. Nilipoomba kibali nikaambiwa kwamba wasizidi watu fulani, ndo nilichokifanya. Kwa hiyo muhimu ni nyie waandishi, na muhimu ni mimi kuwaambia kile ninachokitaka. Lakini muhimu sio kumuita rafiki yangu au mshikaji wangu au mama yangu au shangazi yangu au rafiki yangu. Muhimu ni nyie. Tulishaambiwa na Wizara ya Afya tusikusanyike, kusiwe na maharusi, kusiwe na manini. So kwa nini mimi nikiuke sheria na niite watu? Hicho ndo sababu. Lakini watu wote niko nao sawa na naamini kadi yangu popote nitakapoipeleka, ikirudi kwamba haji, kuna kitu ambacho ni muhimu sana kinamfanya asije. Lakini always wananisupporti, umeelewa? Na hata kama wanisupporti, mimi imani yangu, kwa sababu nasupporti watu wengi sana. Mimi hata usiwe rafiki yangu, nakusupport. Nikiona nimepita kitu nimekipenda, I always support.
Sawa. Uliwahi kusema kuwa unatamani mwanaume au ungependa kuwa na mume wa kawaida? Mwanaume ambaye sio tajiri sana wala sio hana mambo mengi sana, mwanaume wa kawaida. Ni kwa nini uli expose hii na ukiwa kama mwanamke mrembo ambaye tunaamini pia unafuatwa na wanaume wengi, kwa nini kwako ukaamua kuiweka wazi na kutangaza kwamba unataka mwanaume wa aina fulani?
Karantini hiyo mama. Mimi niko zangu tu ndani. Nilikuwa na kazi na shemeji yako, nimemaliza. Nikamwambia baby, bwana mimi nimeboreka. Ngoja nifanye kitu hichi. Unajua ukishakuwa star, tayari ushaitwa star, tayari ushaitwa kioo cha jamii. Usifanye vitu kama Mwajuma, wewe tayari ushakuwa WOLPER. Changamsha watu basi. Watu Instagram huko hawana bando, waende wakanunue bando, wachangie serikali. Waweke bando waangalie WOLPER kaongea nini. Sasa mimi nikikaa tu kama zezeta sijaongea chochote, wataangalia nini jamani? Kwa hiyo nimekaa ile niko karantini na shemeji yako, niambia baby bwana naandika kitu fulani. Mimi boyfriend wangu anajua. Huyu mwanamke wangu akiamua chochote ndio anachokifanya. Ili mradi anivunjie heshima afanye nini, it's fine. So ile karantini ndio ilinifanya ni nani vile. Ile karantini watu wakikaa karantini wanakaa, wanafanya sijui live, sijui nini na nini. Mimi ndo nimekaa nikasema ngoja niwachangamshe ndugu zangu Instagram. Unajua Instagram sasa hivi imekuwa kama ndugu. Rafiki yako unaweza ukamwona Instagram ukasema kumbe hamjaonana. Ni Instagram. So ndugu zangu wa Instagram always napendaga kuwachangamsha. So msiwe serious sana na kila kitu unachokiposti. Muwe serious sana na biashara zangu. Lakini ninavyoviposti, naweza nikakupostia babako akakwambia boyfriend wangu. Inakuwaje hapo?
Okay, sawa. Toka ni muda mrefu toka Tanasha yuko hapa, alikuwa ni mtu wako wa karibu, tuliona ulienda mpaka kwenye uzinduzi wa EP yake pale Kenya. Lakini pia hata mara baada ya kuachana na Diamond ukaendelea kuwa naye karibu, tunaona mna commentiana kwenye Instagram, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo mna chemistry wewe na yeye. Pengine huu karibu wenu kwa ufupi tu ulianzaje na kwa nini umetokea kumkubali mpaka ukafika hatua ya kumfuata Kenya na kushiriki kwenye mambo yake?
Kiukweli kabisa yani tulianza nafikiri yani nilianza kumkubali na yeye alianza kunikubali before, yani mbali. Kwa Tanasha mimi ni mtu nampenda, namkubali, na yeye pia anakubali sana kazi zangu. So kukomentiana kunini, ukiona star ana comment kwa star mwenzie, tayari ni mtu ambaye anamadmire, ni mtu ambaye labda ni inspiration na vitu kama hivyo. So sio kila star kwa star wanakomentiana. So mimi na yeye nafikiri ananikubali na mimi namkubali. That's it. Na ni marafiki, yani nitaka kukwambia kwamba mimi na Tanasha ni marafiki, yani ujue tu kwamba mimi na yeye we are good. Very good.
Sawa. La mwisho, unamkubali Harmonize kwa asilimia ngapi mpaka sasa hivi?
Kivipi yani?
I mean, the way unavyomu appreciate, kwa sababu appreciation yako imeonekana mpaka ume expose, inamaanisha bado unamu appreciate kwenye kila.
Mimi namu-appreciate kabla hujamu appreciate. Ulivyokuwa unanitukana kuniambia kwamba mimi natembea na kitu cha ajabu, nilimu appreciate. Kwa hiyo naamini mimi nimu appreciate kabla yoyote hajamu appreciate. Kabla wanawake zake wanagombana sasa hivi na kumtaka. Kabla hujamu appreciate mimi nilimu appreciate. Kwa hiyo mimi yule tuna appreciateana. Mimi nilimu appreciate kabla ya watu hawajamu appreciate. Kwa hiyo ukiniambia sasa hivi sioni. Sasa hivi naweza kusema kwamba simu appreciate. Kwa sababu yule Rajabu nilompenda sio wa sasa hivi. Labda kuna tabia fulani, kuna hichi nasikia, kuna kile nasikia. Kwa sasa hivi siwezi kusema na muappreciate. Nilimuappreciate zamani. Ila kwa sasa hivi sijui kwa sababu sijakaa naye, sina ukaribu naye, si chat naye, siko naye karibu. Sasa nitamuappreciate vipi mtu sijui tabia zake za sasa hivi? Unajua kila binadamu anabadilika. Kwa hiyo tabia nilizozipenda kipindi kile ni za kipindi kile. Sasa za sasa hivi sizijui, kwa hiyo siwezi kujua na muappreciate kiasi gani. Cheers.
Bwana, asante sana kwa time yako. Mimi nashukuru sana. Nimefurahi kuwa na wewe leo. Hongera pia kwa harakati zako. Unani inspire sana.
Hapo unanikubali wewe? Nimekuona.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.